Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameagiza kufungwa kwa baa zote katika kaunti ya Kirinyaga.
Na wakati wa ibada ya watu 17 waliofariki baada ya kunywa pombe haramu katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Waiguru ambaye alifutilia mbali leseni zote za baa na vileo, pia amewapa notisi maafisa wa kaunti wanaosemekana kumiliki baa kaunti hiyo.
Katika shule ya msingi ya Kangai katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, hali ya huzuni ilitanda wakati misa ya wafu ya waathiriwa wa pombe yenye sumu iliendelea. Moja baada ya jingine, majeneza ya waathiriwa 17 yaliwekwa mbele ya waombolezaji waliojumuisha jamaa na marafiki.
Mũcemanio tũgoka reke okorwo nĩ wa barabara.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alikashifu kisa hicho kilichotokana na ulafi miongoni mwa wamiliki wa baa. Gavana Waiguru akichukua hatua kali na kuamuru kufungwa kwa baa na vilabu vya vileo katika kaunti hiyo.
Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze.
Gavana Waiguru pia akiagiza kuondolewa kwa leseni zote za baa, akilaumu idadi kubwa ya baa zinazofanya kazi kinyume cha sheria katika kaunti ya Kirinyaga.
Hatutakuwa tunakaa chini, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na watoto wetu, baba zetu, mama zetu wanauliwa kwa sababu ya a few greedy people ambao wanataka kuweka tumbo zao mbele ya maisha ya watu wa Kirinyaga.
Wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kirinyaga ambao pia wanamiliki baa wakionywa kuwa siku zao zinahesabiwa. Gavana Anne Waiguru akitoa makataa kwa wafanyikazi hao, akiwataka kukata uhusiano wowote na wamiliki wa vilabu wasije wakapoteza kazi zao.
Nimeambiwa na kwamba niko na staff wangu 11 ambao wako kiasi ya directors na below, wako na bars zao kama biashara. This is the directive from me. Utachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake amewaonya maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa wanaomiliki baa.
There is no way a chief, an assistant county commissioner, a deputy county commissioner or county commissioner can run a bar anywhere in the country. There is no way a police officer can run a bar. That is clear conflict of interest. And
Wakati huo huo, mmiliki wa baa iliyouza pombe yenye sumu baada ya kuinunua kutoka kwa maafisa wa polisi walaghai bado anazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea.
Sasa tuondoe watu.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.